Bana, baada ya kukupa taarifa kuhusiana na kile ambacho aliweza kukizungumza the man from Ouagadougou Stephane Aziz Ki pamoja na kocha mkuu wa kikosi cha Mamelodi Sundowns Rulani Mokwena na kuwaondoa hofu kwa baadhi ya mashabiki wa kikosi hicho ambao pengine walihisi kocha huyo katika mazungumzo yake alikuwa akijaribu kumshawishi mchezaji huyo kuhama katika kikosi cha Young Africans kuelekea katika miamba hiyo ya soka ya nchini Afrika Kusini. Sasa time hii hapa ninayo exclusive nyingine kutoka kwa huyo huyo Stephane Aziz Ki kuhusiana na hatima yake katika mitaa hiyo ya Jangwani. Kwanza naomba nikuweke sawa ya kuwa Stephane Aziz Ki katika kikosi cha Young Africans toka alipoweza kusajiliwa, mkataba wake ulikuwa unaonesha mwisho kuwatumikia wababe hao wa soka wa nchini Tanzania ilipaswa kuwa Juni mwaka huu 2024. Lakini taarifa njema kwenda katika mashabiki wa kikosi hicho cha Young Africans ambao walikuwa bado hawaelewi hatima ya mchezaji huyo. Baadhi ya vyombo vya habari hapa nchini Tanzania vimeposti tetesi ya kuwa mwamba from Ouagadougou Stephane Aziz Ki ameongeza kandarasi ya miaka 3 ya kuendelea kuwatumikia wababe hao wa soka wa nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans. Taarifa zinaeleza kuwa kilichobaki kwa Young Africans ni kuweka hadharani juu ya makubaliano hayo. Hicho ndicho ambacho wanasubiri kukifanya kwa mashabiki na wapenzi wa kikosi hicho. Kwa hiyo walichokifanya Young Africans, wakaamua kumpa mkataba mwingine wa miaka 3 kiungo huyo ili aendelee kuwatumikia wababe hao wa soka wa nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans. Bwana, hiyo ni taarifa ambayo ni tetesi iliweza kuripotiwa na baadhi ya vyombo vya habari hapa nchini Tanzania vikubwa vikifunguka kuhusiana na hatima ya mchezaji huyo kuongeza kandarasi ya miaka 3 ya kuendelea kuwatumikia wababe hao wa soka wa nchini Tanzania. Kwa hiyo tusubiri utambulisho tu kama ambavyo taarifa imekwisha kueleza, na tuendelee kuyashuhudia matobo mengi kutoka kwa kiungo huyo mshambuliaji wa kikosi cha Young Africans. Bwana, hii ni Wolves Sports Media. Asante kwa muda huu hapa kwa story nyingine zaidi za kimichezo. Nitumie nafasi hii tena kukukumbusha tu ya kuwa usisahau kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.